Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Всім доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa YouTube channel yetu. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo pia ili uweze kupata notification ya taarifa pindi tu tunapokuwekea hapa, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata. Huyu unayemtazama katika klipu hii ya video ni Rais wa Ukraine Zelensky ambaye ameingia katika vita na kuvaa magwanda ya kijeshi kuhakikisha anaipigania nchi yake. Hapo awali mapema tu alitangaza kwamba hakuna mwanaume wa nchi ya Ukraine ambaye anapaswa kuondoka, bali wapambane kuilinda nchi yao, huku Russia ikiwa inavamia miji mbalimbali ya Ukraine, hasa mji mkuu wa nchi hiyo Kiev, ambao ndiko rais huyu anapoongea hapa ndipo mji mkuu wa Ukraine ulipo. Na moja ya kauli ambazo zilisikitisha sana ni rais huyu alipokuwa akiwaambia viongozi wa Umoja wa Ulaya kwamba hii inaweza ikawa mara ya mwisho mnaniona nikiwa naishi. Na baada ya hapo zikazuka taarifa kwamba huenda amekimbia nchi, lakini ameamua kuja kutoa hofu na kuweka hadharani kwamba yupo katika mapambano baada ya video clip hii ndogo ambayo imesambaa mitandaoni, huku katika video hii akisema kwamba nikimnukuu, kuna habari nyingi feki kuwa nimeliambia jeshi letu liweke silaha chini. Niko hapa, hatutaweka silaha yoyote ile chini, tutailinda nchi yetu, ardhi yetu, nchi yetu, watoto wetu. Hilo ndilo ninalotaka kukuambia. Mwisho wa kumnukuu rais huyu wa Ukraine. Na taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa, Ukraine jeshi lake linadai kwamba baada ya kutoa taarifa likisema ni mwanzo wa hasara kwa Urusi, ambapo wanasema zaidi ya wanajeshi 3500 wa Urusi waliohusika katika uvamizi wa Ukraine wameuawa na takribani wanajeshi 200 wamekamatwa na kuchukuliwa mateka. Ukraine imesema pia kuwa Urusi imepoteza ndege 14, helikopta 8 na mizinga 102 hadi sasa, na bado Urusi haijatoa taarifa yoyote ile kuhusu majeruhi wowote ambao wamepata ama taarifa ya vifo kwa wanajeshi wake ambao wanaendelea kupambana katika vita hii. Na kulikuwa pia kuna tetesi kuhusu umiliki wa mmiliki wa klabu ya Chelsea Abramovich Roman. Huyu ni raia wa Urusi. Sasa kuna tetesi kwamba huenda mmiliki huyo akalazimishwa kutaifishwa klabu yake na mali zake mbalimbali ambazo zipo nchini Uingereza. Utakumbuka Urusi imezuia Uingereza kupita katika anga lake na ndege zake ama kutua nchini humo. Hivyo vikwazo mbalimbali pia vimeendelea kutolewa na Uingereza kwenda kwa Urusi. Sasa kwa mujibu wa Mira, matajiri wengi wakiwemo wanaotoka Marekani wanajiandaa kuinunua Chelsea. Na hili liliibuliwa na mbunge wa chama cha Leba nchini Uingereza Chris Bryant ambaye alitumia fursa ya bunge kuhoji umiliki wa Roman Abramovich baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Abramovich mara kadhaa amekanusha uhusiano wowote kati yake pamoja na rais wa Russia Putin, lakini hilo bado halijamuondolea vikwazo mbalimbali ambavyo anaendelea kuvipata na umiliki wake katika klabu ya Chelsea. Kipi kitatokea? Sisi tutaendelea kukupa update zote pindi tu zinapotokea kuhusiana na mgogoro huu. Hivyo nikukumbushe tena, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuletea hapa. Tuandikie maoni yako pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini tuombee ili mgogoro huu uweze kuisha mapema, basi na watu ambao wanapitia magumu kule nchini Ukraine waweze kurudi katika majukumu yao ya kawaida na familia zao. Wanasema vita isikie tu, lakini inapotokea inakuwa na hasara kubwa sana.
Kama bado hujasubscribe, nikumbushe tena, subscribe hivi sasa.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.